Habari mpendwa, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo tutajifunza kupika keki ya chocolate kwa jiko la gesi au jiko la mkaa. Nitajitahidi kuwaonesha upimaji wa moto wa jiko la gesi. Mahitaji yetu itakuwa ni kikombe kimoja cha unga wa ngano, maziwa nusu kikombe, sukari nusu kikombe, mafuta ya kupikia nusu kikombe. Pia tutahitaji mayai mawili, kijiko kimoja kikubwa cha baking powder, unga wa kokoa kijiko kimoja pamoja na vanila kijiko kimoja. Kwa kuanza kabisa utachanganya viungo vyote vikavu, kimaanisha unga wa ngano, unga wa kokoa pamoja na baking powder. Mimi nimetumia chapa mandashi. Utavichanganya vyote vizuri na kisha utaviweka pembeni. Kisha mchanganyiko wako utauchanganya kwa urahisi kabisa katika blender. Utaanza kwa kuweka mafuta ya kupikia, utaweka sukari, kisha utaweka mayai yako mawili na kisha utausaga mchanganyiko huo kwa dakika 1 mpaka dakika 2 mpaka pale ambapo mchanganyiko wako utakuwa umechanganyika vizuri na una mapovu kama namna hiyo. Utaumimina mchanganyiko katika chombo ambacho kitakuwa cha kuchanganyia unga wa keki, kisha utaongeza vanila pamoja na maziwa na utachanganya vizuri. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kubonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Utaongeza unga wa ngano na kuanza kuchanganya taratibu. Hauhitaji kutumia nguvu yoyote katika kuchanganya kwa sababu lengo ni kuchanganya tu unga na mchanganyiko wa majimaji ili vyote viweze kuchanganyika vizuri. Utaweka kwanza unga nusu na kuchanganya, kisha utamalizia nusu nyingine ya unga ambao umebakia na kuchanganya ili usiweze kuwa na mabonge mabonge, ndio maana tunauweka kwa tofauti tofauti. Yaani unatanguliza nusu kisha unamalizia nusu nyingine. Ukishauchanganya mchanganyiko wako ukawa wote umechanganyika na hauna mabonge wala sehemu ambayo imebaki na unga, unga wako unakuwa uko tayari. Kwa kuandaa sufuria ya kuokea, weka chumvi katika sufuria ambayo utatumia kwa ajili ya kuweka chini kutanguliza kuoka, yani utaisambazia yote chumvi kama hivi inavyoonekana. Kisha utawasha jiko lako na kuweka moto wa wastani kama huu ambao nimeuonyesha. Kisha utaweka sufuria yako yenye chumvi na kuifunika. Utaiacha ipate moto kwa takriban dakika 10 mpaka dakika 15. Utapakaza mafuta katika chombo ambacho kitakuwa cha kuokea, cha kuwekea mchanganyiko wa keki. Kisha utaweka mchanganyiko wa keki na hakikisha unaipiga sufuria yako chini mara mbili au mara tatu ili kutoa hewa katika keki. Utaenda kufunua ile sufuria ambayo ilikuwa na chumvi, itakuwa imeshapata joto. Kwa chini kabisa utatanguliza kitu chochote ambacho kitasaidia kuishika sufuria yenye mchanganyiko wa keki isiweze kushika chini kwenye chumvi. Utaweka sufuria yako juu ya hicho kitu na kisha utaifunikia. Safari hii nimetumia kitaulo ili kuonesha watu kama sufuria yako haifuniki vizuri mfuniko, ni vizuri ukaweka taulo, yani ukatanguliza kitaulo kama hivyo, kisha ukaweka mfuniko wako kwa juu. Moto ambao unatumika kupika keki kama ni kwenye jiko la gesi haina shida sana kwa sababu moto utakaoweka ndio moto ambao utautumia muda wote katika kuoka. Haina haja ya kupunguza wala kuongeza moto. Kama kwangu ambavyo unaonekana, muda wote ambao nimetumia kuoka keki nimeacha moto huu huu, sijapunguza wala kuongeza. Nimeacha imekaa kwa takriban dakika 30 na sasa ndo tumekuja kuifunua. Kwa kuonekana tu keki inaonekana iko tayari, lakini ili kuhakikisha ni vizuri ukachomeka stiki au kitu chochote cha chuma au cha mbao. Ili kujua kama keki imeiva, utaona ukichomeka kikitoka kinakuwa hakina unga mbichi ambao umeng'ang'ania katika kitu ulichokichoma. Kwa hivyo inamaanisha keki yako ipo tayari kama namna hiyo. Utaiacha ipoe kwa dakika 15 mpaka dakika 20, kisha utaiweka katika chombo ambacho utakitumia kuhifadhia au chombo ambacho utakitumia kwa ajili ya kukatakata na kula keki yako aidha na familia au kwa kuuza kwa ajili ya biashara. Kwa wale wapenzi wa chocolate, keki hii ni nzuri sana, ni tamu na inavutia.
Watoto, familia au sehemu yote unaofanyia biashara, na uhakika wataipenda. Na imeiva vizuri kabisa mpaka ndani. Wacha tuikate tuone inavyofanana mpaka ndani, lakini imeiva vizuri na natumai iko very spongy na itakuwa tamu pia. Na keki yetu kama inavyoonekana iko namna hiyo, ni nzuri kabisa, imeiva vizuri mpaka ndani na sehemu iliyokata ni ya katikati, kwa hiyo keki iko vizuri. Usisahau kulike video hii na kushare na marafiki zako ili wote tuweze kujifunza vitu vizuri.